Mimi naitwa Engineer Chionda Kawawa, ni meneja wa TARURA Manispaa ya Temeke. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, karibu kwenye eneo letu la mradi ambalo ni makutano ya barabara ya Mbozi na Nzasa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, eneo hili
Nimemwambia mkandarasi kuja, umwambie akasemaje? Nataka tu nijibu eneo hilo tu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkandarasi tumempigia simu kumtaarifu kwamba kwa ujio wako, akasema anakuja. Baada ya pili tumempigia simu amezima, haiti.
Lakini alitakiwa yupo site au asipo site?
Alitakiwa wawepo site na kazi ziendelee.
Kazi ziendelee.
Yeah.
Kwa kuja kwetu sisi tujemkuta yuko site.
Tujemkuta yuko site anaendelea.
Na umemwambia kuanzia lini? Jana.
Kuanzia jana ndio.
Na leo umemwambia pia.
Leo tumemwambia pia.
Wakati nakuja njiani mkampigia simu.
Tukampigia simu.
Ukaongea naye.
Tukaongea naye.
Baada ya hapo amezima simu.
Baada ya hapo amezima simu. Yeah.
Haya. Nataka msikie tu. Kwa nataka niwaambie haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na mnafahamu kabisa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameelekeza kwamba nchi yetu ni nchi ya viwanda na tumeingia katika uchumi wa kati kwa sababu ya viwanda. Sasa Temeke ni moja ya hub, ni sehemu ambayo kuna viwanda vingi. Hii ni Mbozi Road, barabara ya Mbozi ambayo ina viwanda vingi. Tumesikia kilio chao kama mlivyoweza kusikia, lakini kikubwa ni kwamba kwa mkandarasi amepewa mkataba kufanya kazi ya dharura kwa ajili ya malengo ya muda mfupi. Sasa amesikia kwamba kamati ya usalama inakuja, mkuu wa mkoa anakuja, yeye amekimbia. Sasa maelekezo ya serikali ya wilaya ni kwamba kesho asubuhi afike ofisi ya mkuu wa wilaya, afike na mpango wake wa kazi, kuhakikisha kwamba kazi ya dharura ambayo inagharimu serikali milioni 52 inaisha haraka iwezekanavyo, sababu ni kazi ambayo alitakiwa kuimaliza mwezi wa 7 uliopita tarehe 31, lakini mpaka leo hajamaliza. Na mimi nishatoa maelekezo aendelee kukatwa, na kwa sababu ni mkataba wa dharura anatakiwa kukata asilimia 0.1 ya gharama ya mradi kila siku anachelewesha mkataba huu.
Kila siku anachelewesha.
Maelekezo yangu ni kwamba aendelee kukatwa hiyo asilimia 0.1 mpaka hapo atakapokamilisha huu mradi, na mradi huu lazima ukamilike ndani ya mwezi huu. Kesho asubuhi afike ofisini kwangu mapema iwezekanavyo, saa 2 kamili, ili atupe mpango kazi wake kumaliza kazi hii ndani ya mwezi huu, na ataifanya kazi hii usiku na mchana, kwa sababu Mheshimiwa Rais hawezi kusema nchi ya viwanda alafu na mtu mmoja tu ambaye tumempa kazi, fedha ipo, cash money. Mnafahamu serikalini ya cash money, fedha ipo, ila yeye ndio tatizo. Kwa hiyo tunaendelea kumkata hiyo moja. Lakini mbili, nawaambia wenye viwanda eneo la Mbozi, barabara ya Mbozi, serikali ya awamu ya 5 inawathamini sana, inawapenda sana, na ndio maana sisi tumetoka ofisini kuwafuata huko walipo na nyinyi muweze kushuhudia. Imetenga milioni 450 kwa ajili ya kutengeneza barabara hii kuweza kuwa concrete kabisa, zege nzuri ambayo hata mvua inyeshe namna gani haitakuwa kama hivi ilivyo. Na mchakato umeshaanza ndani ya miezi hii mitatu, mwezi wa 10 tayari mkandarasi atapatikana ili aweze kuanza kujenga barabara hii ya Mbozi. Hii ni kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais yuko very serious, yuko makini kuhakikisha kwamba wenye viwanda wanazalisha bidhaa kutoka viwandani zinakwenda kuwafikia wananchi huko walipo. Na sisi kama wilaya ya Temeke tutaendelea kutengeneza mazingira mazuri kwa wazalishaji na viwanda, barabara zote zinazokwenda viwandani kuwa sawa sawa, ili wasipate usumbufu wakati wa kusafirisha bidhaa zao. Na nafahamu mkandarasi huyu anafanya kazi pia kule Tuangoma na amechelewesha pia. Maelekezo ya hapa yanaungana na pia na mradi ambao anaofanya kule Tuangoma ili kuhakikisha kwamba wanatemeke wanufaika na fedha ambazo Mheshimiwa Rais analeta wilaya ya Temeke. Na hatutachoka, tutaendelea kusimamia kila wakati kama Mheshimiwa Rais alivyotuelekeza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Bakari Kunenge. Asanteni sana.